Tena kutoka katika hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine. Baba yangu, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya mwalimu wako ambaye walimu uliowatumia katika vipindi vyote hivyo viwili vya watoto na hata vya kanisa. Baba yangu, tunaingia katika kipindi chengine baada ya kumimina mioyo yetu kwako, tumekusifu, tumekuabudu. Tunaingia katika kipindi ambacho Bwana unakwenda kusema nasi tena. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Ni wakati wako wewe wa kujiachilia kwetu, nasi tukapate kupokea. Tunaweka utayari wetu wa mioyo, tunaweka utayari wetu wa usikivu, tunaweka utayari wetu wa miili yetu kuweza kukaa na kutulia mbele zako, ili Bwana unaposema yote ambayo Bwana uliokusudia tufikie na yakaweze kufika kwetu na tuweze kuyatendea kazi. Kwa utukufu wako Baba, natisha kila nafsi iliyoko katika nyumba yako hii. Naomba kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, uongozi wako Roho Mtakatifu ukakamilike na kuthibitika katika kila hatua tutakayokwenda nayo ya ibada hata utakapoweza kufika mwisho. Najiweka wakfu mikononi mwako kama mjoli wako uliyenipa neema ya kusimama siku ya leo ili kuweza kusema na kanisa. Bwana, naomba ukanitumie kama chombo na Roho Mtakatifu kaachilie kile ambacho kilichokusudiwa kwetu katika siku ya leo. Wewe ndiye mwalimu wetu, nami nakukabidhi kipindi hiki ukapate kusimama katika jina lako Kristo Yesu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako na wote tuseme amen. Kimshangilia Bwana ukikaa kwenye neema ya Bwana. Haleluya, tukae. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki Mungu kwa ajili ya siku nzuri njema inayopendeza ya utukufu ambaye Bwana ameweza kutujalia hata akatupa uzima siku ya leo. Tupo na sio kwamba tupo tu, tuna afya tele ambaye Bwana ametujalia kwa ajili yake. Ubarikiwe wewe uliyepata nafasi ya kuweza kuja kwenye nyumba ya Mungu ili Bwana aweze kutuhudumia siku ya leo. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen. Basi tulimaliza somo letu wiki iliyopita la wito wa ufufuo wetu, na leo kwa neema yake Mungu, sijui itakuwa ni utangulizi ama ni somo, bali tunakwenda kuwa na somo linalosema nguvu ya nyakati. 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 Tunafahamu kabisa kwamba kuna majira na nyakati. Kuna majira, kuna na nyakati. Sawa sawa na Mhubiri anavyosema katika ile sura ya 3. Mhubiri sura ile ya 3 anasema kuanzia mstari ule wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Jambo hufanyika kwa majira yake, lakini jambo hilo hufanyika kwa wakati uliobeba kusudi. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa maana kwamba kuna mambo yanafanyika na kila jambo linalofanyika linafanyika kwa majira husika, lakini ni jambo ama ni mambo yanayofanyika kwa wakati uliobeba kusudi. Kwa wakati uliobeba kusudi. Ndio anasema mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Tukiangalia wakati wa kuzaliwa ni jambo, kwa sababu kuna mtoto amezaliwa, kuna uhai umekuja duniani. Kwa hiyo kuna jambo limetendeka. Lakini jambo hilo linapokuwa limetendeka, yalikuwa ndio majira yake, kwa sababu ndio majira ya huyo mtoto ama hicho kiumbe kuletwa duniani. Lakini pia kwa sababu ndio majira yake, huo ndio wakati wa yeye kuja duniani, kwa sababu kuna kusudi la yeye kuja duniani. Sio kwamba amekuja tu, hapana. Kwa hiyo ni jambo limefanyika, ni tukio limefanyika, mama amezaa mtoto, mtoto Amezaliwa sawa, kuna kusudi kwa mtoto huyu. Kwenye kufa tena hali kadhalika. So kuna kila vitu ni vingi, ameeleza kuanzia mstari wa pili mpaka mstari ule wa 8. Anasema hayo, kuna wakati wa kubomoa, kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kubomboleza, kuna wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia, wakati wa kutokukumbatia. Hivi kumbe kuna wakati pia wa kutokukumbatia. Kuna wakati ambapo upaswi kukumbatia, lakini kuna wakati unapaswa kukumbatia. Hayo ni majira yanazungumza yaliyobeba wakati, kwa sababu kuna kusudi la kukumbatia na kuna kusudi la kutokukumbatia. Sasa huu ni ufahamu ambao kanisa unatakiwa ufahamu. Sio kanisa tu, watu. Lakini kwa sababu sisi manake tumerejeshewa ufahamu, tunasema kwamba hatukuwa na ufahamu wakati huo, ndio maana hatukumjua Mungu. Hatukumjua Mungu kwa sababu hatukuwa na ufahamu, ndiyo maana tukaishi kama tulivyoishi. Lakini sasa kanisa tumepokea ufahamu kwa sababu tumemjua Mungu, ndio maana tunatakiwa kuishi kama tulivyokusudiwa kuishi. Kwa maanake ni kwamba yale yatakayokuwa yanatendeka na mimi lazima yana kusudi ndani yake, kwa sababu Mungu ameyabebesha kusudi lake. Kwa maanake wale wote waliompokea akawapa neema hiyo kwa wakati ambao sasa wameshampokea. Liko kusudi ambalo tunatakiwa kulifahamu sisi kama wana wa Mungu. Sasa nikisema kusudi, sizungumzii kusudi la kwenda kuhubiri Injili. Sizungumzii kusudi la wito wa kwenda kwa utumishi. Kuingia ndani ya wokovu kuna kusudi. Kuingizwa ndani ya wokovu wakati huo ambapo ndo nimeokolewa kuna kusudi. Na hilo kusudi mimi niliyeingia ndani ya wokovu napashwa nilifahamu. Nisipolifahamu nitabomoa wakati natakiwa kujenga, na nitakumbatia wakati nisipotakiwa kukumbatia, na nitalima wakati natakiwa kuvuna, ama nitaenda kuvuna wakati natakiwa kulima, na matokeo yake nitakutana na hewa. Nikienda kubomoa wakati natakiwa kujenga, maana yake nitabomoa hewa kwa sababu hakuna cha kubomoa. Nikienda kuvuna wakati hakuna natakiwa kulima, nitavuna hewa kwa sababu sijalima. Kwa hiyo hapo kuna kipindi, kuna majira yamenipita. Majira ambayo ndio yangefanya jambo lifanyike, jambo ambalo lingebeba wakati, wakati ambao uliobeba kusudi la Mungu linanipita. Na hii inapelekea kanisa la Kristo leo kuishi maisha ya kubahatisha, kwa sababu kuna wakati ambao ulitakiwa jambo fulani lifanyike, halikufanyika. Tunapoishi katika wokovu, nimekuwa nikisema sana, hasa darasani ndio nasisitiza sana, kwa sababu najua wao wanaenda kufundisha. Zingatia sana majira na wakati. Huwezi kukaa kwenye kusudi la Mungu la wokovu nje ya majira yake. Ukishapoteza dira ya majira, wokovu wako utakuwa wa kuungaunga, wokovu wako utakuwa ni wa kupasha moto, wokovu wako utakuwa ni wa kubebwa, wokovu wako utakuwa ni wa hivi na vile na vile. Kwa nini? Kwa sababu kuna majira yamenivuka, yamenipita. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada nitatakiwa niifanye ili niweze kufidia ule muda wangu ambao nilioupoteza nikapitwa na majira, ili itakapofika wakati wa kwenda kuvuna, itakapofika wakati wa udhihirisho wa kusudi lake Mungu kwa ajili ya wokovu wangu, Bwana aweze kujidhihirisha. Tunapishana na Mungu kwenye hivi vitu vitatu: majira, wakati na kusudi. Sasa tunapopishana naye hapo, tunafika mahali mtu anauona wokovu kuwa Ni kama mzigo, lazima uwe mzigo, kwa sababu ile kreni ya kubeba hiyo wokovu ilikuwepo wakati ule, ilikuwepo kwa ajili ya kubeba kwenye majira yale, lakini majira yale mimi sikuyatambua. Kwa hiyo napofika sasa, natakiwa nikabiliane na wakati mpaka nije nifikie kwenye kukutana na yale majira, niunganishe pale, ndipo sasa ule wakati wa Mungu uweze kuthibitika kupitia kusudi lake. Hiyo ni nguvu ya ziada itakayofanyika na mimi. Hiyo ni nguvu ya ziada itakayofanyika na mimi. Na ndiyo maana leo tunaliona kanisa la Kristo likiwa haliishi wokovu wala haliuishi wokovu, bali linang'ang'ana kuufikia wokovu, kwa sababu kuna majira yamepotea hapo. Alinishuhudia Glory, mtumishi Glory hapa, akasema mimi nimeshangaa kipindi hicho, sijui kama ndio kipindi hicho alikuwa anaelezea hapa, mimi sijui sasa. Maana yake aliniambia kipindi hicho nilikuwa naomba sana, na sijasema msiombe, nilikuwa naomba sana, nafunga sana kwa ajili ya, na hakuna kitu kilikuwa kinafanyika. Lakini sasa nafika mahali naona kwamba siombi sana kama nilivyokuwa naomba, sifungi sana kama nilivyokuwa nafunga, lakini vitu vinafanyika. Yaani Bwana anadhihirika. Hiyo ndio siri nataka ujue kwamba unapoishi kwenye majira na wakati, utatembea kwenye kusudi la wokovu wako, na Bwana atajidhihirisha kwenye kusudi la wokovu wako, na sio kwa nguvu zako wewe. Sasa hivi kanisa linafikiri ama linatumia nguvu kujaribu kusaidia wokovu uweze kufanya kazi kwao. Wokovu umebeba majira, wokovu umebeba wakati, wokovu umebeba kusudi. Na wokovu hautafanya kazi, hautajidhihirisha katika ule uweza wa Mungu kwangu eti kwa sababu mimi nafunga na kuomba. Sijasema tusiombe, mimi nafundisha mambo ya majira na wakati. Lakini wokovu utafanya kazi kwa sababu napendaga kusema hakuna mtu alimwandikia Mungu barua kwamba niokoe, wala hakuna mtu alienda kwa Mungu akamwambia nabisha hodi niokoe, la sivyo nakufa. Amna, kila mmoja alikutwa tena akiwa hataki. Kama nilikutwa nikiwa sijui, sitaki, ina maana ilikuwa ndio majira yake. Na hayo majira yake mimi nilitakiwa sasa niyatambue. Na baada ya kuyatambua ndipo sasa yale yaliyokuwa yanatakiwa kufanyika kwa majira hayo, kwa wakati huo, yaweze kufanyika kwangu. Sasa yatanihitaji nguvu zangu hapo? Haihitaji nguvu zangu, inahitaji ile neema yake ambayo aliyoiachilia kwangu, hata ikanifikia, ikanichukua mahali ambapo nilikuwa pabaya. Ndio neema hiyo ilienda ikamchukua Maria Magdalena. Maria Magdalena alikuwa na shughuli zake, alikuwa hana story wala haelewi chochote, alikuwa na biashara zake. Lakini ilipofika majira, Yesu alienda kwenye kisima kile, na kwa sababu alikuwa ni majira na akajua wanafunzi wake watamletea nuksi, akamwambia nendeni mkatafute chakula, nataka muda wangu na huyu, kwa sababu ni majira yake. Na majira hayo Bwana akayatumia, na kwa sababu yalikuwa ni majira, yule mwanamke majira yalijionyesha na kujidhihirisha, ulikuwa ni wakati wake wa jambo kufanyika. Aliondoka yeye mwenyewe, na kwa sababu ulikuwa ni majira na wakati, alienda mpaka kijijini kwao. Kwa sababu ilikuwa ni majira na wakati, waliokuwa hawampendi wakamsikiliza. Kwa sababu ilikuwa ni majira na wakati, akabeba kijiji kizima, kwa sababu ilikuwa ni majira na wakati. Majira na wakati, mambo ama jambo linalotakiwa kufanyika katika majira na wakati. Nataka nikupe taarifa leo, shetani hana mamlaka kuzuia. Shetani anatuzuia, shetani anaturudisha nyuma, shetani anatufanya tuwe kama tulivyo, kwa sababu tumepitwa na majira, tumepitwa na wakati.
Kwa hiyo tuna struggle, ndio maana inabidi nifanye kazi ya kung'ang'ana kumtoa hapo, kwa sababu wakati napitwa na majira, yeye ndo alipata nafasi ya kukaa hapo. Wakati nikikaa kwenye majira yangu, mambo yakafanyika katika majira na wakati wake, shetani hana nafasi ya kukaa katika eneo hilo, maana linakuwa na ulinzi, ulinzi mtakatifu unakuwako mahali hapo. Yalipofika majira ya Yesu Kristo kuja duniani, shetani alifungiwa, hakuweza kumzuia. Ilipofika majira ya shetani kuinuliwa ili aweze kusababisha wokovu wetu, shetani aliinuliwa na Yesu akasulubiwa. Majira ukitembea nayo sawasawa, kila kitu katika mpango wa Mungu ulioko katika maisha yako itatimia kwa wakati wake, na hakuna atakayeweza kuzuia. Nasema na mtu mmoja mahali hapa, nazungumza na mtu mahali hapa aliyepitwa na majira yake. Majira yako kama yalipitwa leo, ni siku yako ya kurudi kwenye majira yako na wakati wako, na wakati wako. Mwanamke yule Msamaria alifikiri majira yake yamepitwa, Naomi alikuwa yamepita, lakini alipokutana na Bwana Yesu majira yalirejeshwa, yakarejeshwa, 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 na yeye akawapita mpaka wanafunzi. Wanafunzi wakaanza kumwonea wivu, maana alitoa hata kilicho cha thamani. Leo hii hata mioyo yetu kuitoa imekuwa ni tabu, maana majira tumepitwa nayo, tumetoka nje ya majira. Ndio maana mtu kutoa moyo wake ni shida, kutoa fedha yake ni shida, kutoa muda wake ni shida, chochote kwa ajili ya Mungu ni shida. Mungu ameweka kwenye wakati wa ziada, na kueleza ya kwamba Mungu sio wa ziada. Mungu amebeba majira yako, Mungu amebeba wakati wako, Mungu amebeba kusudi. Kuna kusudi la Mungu katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko mtu anarejeshewa majira yake leo. Yuko mtu anarejeshewa majira yake leo. Yuko mtu anarejeshewa wakati wake leo. Wakati uliopotea, wakati ulioliwa na parare na tunutu, wakati unarejeshwa sasa, ili tuweze kutembea kwa jinsi ambavyo Mungu alitukusudia. Tumekaa sana katika mlima wa Sinai. Wakati wa kuondoka hapo umefika. Wakati wa kuondoka hapo umefika. Oh, sakaramba shanda. Nimemshangaa Mungu. Usiku na mimi nilikuwa sijui nakuja kusema nini. Nashangaa tena naambiwa relax. Sielewi na relax kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kuja kufanya mwenyewe. Anataka kurejesha majira mwenyewe. Anataka kurejesha wakati mwenyewe. Anataka kuweka kusudi lake ndani ya watu mwenyewe. Yamaseke raba shanda raba saya. Robo seke rama shanda riposa karamashaya karamase. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu ndio wakati wake Bwana. Ni wakati wake Bwana. Ni wakati wake Bwana. Shetani hawezi kuzuia. Shetani hawezi kuzuia. Raba Naomi njoo hapa. Robo Naomi njoo hapa. Raba Naomi njoo hapa. Sakaraba shende. Robo sakaraba. Saka saka. Ribo shaka. Sakaraba. Majira yako yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na parare yanarejeshwa leo. Leo, leo, leo. Pokea kwa maradufu na ukasimame kwenye nafasi yako kama ulivyokusudiwa na Mungu Muumba kwa utukufu wake. Ukasimame kwa utukufu wake, ukapiga mbio, ukapiga mbio, ukapiga mbio, ukapiga mbio, ukapiga mbio. Rabasekesa. Majira yako, pokea majira yako, pokea, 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 pokea wakati wako, pokea kusudi ulilolipoteza. Robo seke saka saka saka. Sante Yesu. Saka saka sakase. Ah. Hatua Elisia njoo. Hatua. Nenda hatua moja mbele. Mahali ulikofika unakwenda kupanda juu, unakwenda kuongezeka. Maajabu yatatendeka kupitia mikono yako. Funguka macho yako ya rohoni, kinywa chako kikatangaze uwezo wake Mungu. Waliokupinga Kusudi lake Bwana.
Nipe hatua moja zaidi.
Petronila yuko wapi? Sakase rabashekesa, majira yako yaliyoliwa, majira yako yaliyofichwa, majira yako yaliyofunikwa, majira yako yaliyoibiwa, tunayarejesha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwokozi,
Ninaachilia uweza, mamlaka, nguvu. Rabasekesa Ibilisi, achia kila ulichoshika cha Petronila, achilia kwa jina la Yesu. Achia huduma yake, achia utajiri wa utukufu wa Mungu, achia maisha yake, achia fahamu zake, achilia kwa jina la Yesu. Ninamfungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Flora, Flora, yuko wapi? Sakaramashanda yamaseke ramashanda rabashekesa. Wadudu waliowekwa kwenye kichwa hiki ninawaondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uweza wako, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu tenda, Mungu unayefungua, ukafungua fahamu huu kwa jina lako Kristo Yesu. Ninaachilia majira ya Flora, naachilia majira ya Flora, naachilia wakati wake, naachilia wakati wake, naachilia kusudi lake, kusudi ambalo ameweka ndani ya moyo wake akapata kulitimiza. Wakati na majira ni sasa. Yale yaliyoliwa na tunutu Bwana na parare, Bwana unaweza ukamkimbiza mbio hizo. Baba, umri sio kitu mbele zako, ukahuishe maisha yake, ukahuishe nafsi yake, ukahuishe mwili wake, ukahuishe akili zake Baba, zikarudi nyuma. Ni wewe uliohuisha Ezekieli na wewe ya Hezekia, na wewe unaweza kufanya. Na achilia uweza, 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 uweza. Sakase, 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 sakaramashanda ribosakas rabashekesha. Aya, aya, achia umoyo shetani rabasekesa. Kamba zote ulizofunga za utumishi tunazifungua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, namfunika kwa damu yako.
Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja
Nataka heri, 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 heri. Uko wapi? Heri, uko wapi? Njoo pokee majira yako, njoo rejeshewe majira yako. Ya baba baba, ya baba baba, ya raba sekesa, ya baba saka, baba baba baba, miaka iliyopotea ya utumishi wa mjoli wako Bwana Yesu leo akarejeshewa majira yake na wakati wake na kusudi lako likakae ndani yake. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, mpe nguvu za kutembea, nguvu za kutenda kwa utukufu wako Baba, na mweka wakfu mikononi mwako.
Hatua, nipe hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Sema
Hatua,
hatua, hatua, nipe hatua moja zaidi.
hatua, hatua, hatua
Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Haleluya, haleluya. Majira, tukae. Majira, wakati na kusudi, hayo ndiyo yaliyobeba wokovu wetu. Hayo ndiyo yatakaonitambulisha ni kitu gani Kinatakiwa kufanyika wakati gani?